Kipindi hiki muhimu wilaya ya Mkoani, wakubwa nao makamu kheri tukisikizeni, tusije kujilaumu tukikikosa hewani, tukiungeni mkono
Naam, ahlan wasahlan mpenzi msikilizaji wa 94.9 Redio Jamii Mkoani FM. Habari za wiki mbili hivi kwa sababu wiki iliyopita hatukuwepo hapa katika kipindi kama hichi, na leo tumebahatika. Wiki iliyopita kwa sababu ya hitilafu za umeme kwa mambo hayakwenda vizuri, lakini leo inshallah tutakuwa pamoja. Jina langu naitwa Khatib Juma Nahoda katika kipindi hichi maridhawa kabisa, kipindi mwanana, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kuburudika lakini pia kuelimika kupitia tungo na mashairi. Hapa ninao wenzangu wawili ambao nitashirikiana nao vyema kwa siku ya leo. Ninaye ndugu yangu Msegeju Halisi, lakini pia ninaye ndugu yangu Maalim Sheha kutoka pale maeneo ya skuli ya Pindua. Moja kwa moja msikilizaji, tutakwenda kusikiliza mashairi yetu leo. Tutakuwa na mashairi takriban mashairi matano hivi tutakwenda kuyasikia na tutajua basi watunzi mbalimbali ambao wameweza kutuletea hapa. Lakini kabla ya yote, nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wenzangu ambao niko nao kwa siku ya leo. Karibuni sana.
Asante, asante, nashukuru. Mimi naitwa Msegeju Halisi na pia ni mshiriki katika kipindi hichi. Wapenzi wasikilizaji, naomba basi muwe nasi katika sehemu nzuri ya mashairi. Karibuni katika sehemu hii basi nyote ambao mnakipenda kipindi hichi pia.
Naam,
Na mimi jina langu ni Baba Sara, niwakaribishe tu wapenzi wasikilizaji wa kipindi chetu kipendwa cha Tungo na Mashairi.
asante sana, niwashukuru pia kwa kuweza kuungana nami katika kipindi hichi cha Tungo na Mashairi.
na makamu katulia mbuyuni, hawa wazuri walimu naomba tuwafateni, tukiungeni mkono kipindi cha mashairi. Tunataka tufahamu mwambe chole kwa sanani, nani takuwa mwalimu atutungie jamani, twataka wataalamu ambao wako makini, tukiungeni mkono kipindi cha mashairi. Mimi sijawa mwalimu, peni naiweka chini, maoni yenu muhimu sitoyatia kapuni, nimefunzwa hahitimu ndiyo nikaja hewani. Tukiungeni mkono kipindi cha mashairi.
Naam, msikilizaji, sasa moja kwa moja twende tukasikilize basi kazi yetu ya kwanza kabisa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kazi yetu hii inakwenda kwa jina la Mja Asiye Fadhila. Mtunzi ni nani nitakuja kukwambia baadaye. Baba Sara, Mja Asiye Fadhila. Tunakwenda kusikiza kazi yetu ya kwanza. Msegeju, Mja Asiye Fadhila,
Naam. Asante, tusikilize basi.
Ana nini tutamsikia?
tukasikilize ana nini, kutoka kwa nani kazi hii tutakuja kujua baadaye hapo kidogo, baada ya kuweza kusikiliza hii kazi. Tukasikilize kwa pamoja hii hapa, Mja Asiye Fadhila.
Mja asiye fadhila sokumbuka hisani, niliyempa kala hamjazia sahani, na mahala pa kulala na mapeni mfukoni. Leo huyu mwoneni au vunjavo muwala. Matunzo nilimtunza alipokuwa shidani, deko nikamdekeza nikamtia pafuni, nikawa na wapuza wanambao ni shetani, kumbe taja ya baini kuwa si mtu nifunza, nifunza kumbe si mtu jua la ndani kwa ndani, si mtu ni nyama mwitu, msihaya za usoni, uchafu kwake ni kitu Akionacho thamani, ndipo leo sio chani, fitina kuithubutu. Leo hii anitenda, anijia maongoni, nyumba atakaivunda igwe chini mtangani. Hajaona pa kwenenda pasipo pangu nyayoni, na juu ya kufitini apate lake kutenda. Mjana taka lake uchusha mzaini, shuruti utimizike, hasikii na haoni. Hayano malipo yake anilipavyo hisani, lakini hili si shani, punda ndizo jaza zake. Ndivyo anavyolipiza punda zake hisani, ni mateke kucharaza, mchunga hamthamini. Ndivyo anavyonifaza mja huyu mwoneni, ninajuta laitani, kwa nini nilimtunza.
Ninajuta laitani, kwa nini nilimtunza mja asiye fadhila. Ni utungo wake huyo, anaitwa Muhammad Heleful Hassani, ni mlezi wa jumuiya ya UWAPE ambaye pia ni mwanaharakati, mtunzi, lakini pia mtangazaji kutoka kule DW. Naam, Msegeju, mja asiye fadhila.
Naam.
Mja asiye fadhila.
Mja asiye fadhila, kwa maana ya kwamba mtunzi kwa upande wangu mimi nilivyomuona alivyokuwa anapoelekea ni kwamba ni baada ya kutaka kutamani kitu ambacho kwamba alitegemea kitakuja na furaha baada ya kukitenda, lakini huyu ale ambaye akatendewa kile kitu basi amekwenda kinyume na taratibu ambao yeye mwenyewe binafsi alipanga. Aidha nimemsaidia kitu fulani ama nimemwelekeza huku, nimempa elimu fulani, basi akifanikiwa kupata elimu ile aje nisaidie kupitia elimu ile, lakini pia nimemuonesha sehemu hii ya kwenda, basi sehemu kwa ni mbaya iache. Lakini fadhila yake ni kwamba ni matusi mengine ama ni kutomfuata kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo ni mja ambaye hana fadhila. Hata nyumba pia anaweza akaipiga mateke akaibwaga, kama majengo ya nyumba, lengo ukae na wanafamilia labda ama na watu ndugu karibu, lakini ukawa enda kinyume na vile. Kwa hiyo ni mja ambaye asiyekuwa na fadhila ndio ambaye amemzungumzia mtunzi wetu hapa. Nadhani hivyo ndivyo mimi nilivyomuelewa hapa.
Muhammad Heleful Hassani. Baba Sara, wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii shairi?
Mimi nione tu kwamba kama alivyo mlezi bado anaendelea kutuonesha ulezi kwetu sisi watungaji chipukizi. Huyu ni mwalimu mkubwa. Kwa mara nyingine tena leo tumeanza kushuhudia, tumeshuhudia tungo yake ikiwa imekwenda katika hali ya kutokuwa na kibwagizo chenye kujirejea rejea. Kama umesikiliza vizuri hiyo tungo, basi kila kibwagizo au vibwagizo sio vyote ambavyo vimerejea rejea. Kwa maana hiyo kaweka suluhisho la beti zake, kila beti kaweka na kibwagizo chake. Sio zote, lakini zipo ambazo hakurejea. Lakini pia ukiangalia tungo ilivyo, imejaa maneno ya wahenga, maneno yenye hekima na busara ndani yake. Hata hilo neno lenyewe la mja asiye fadhila, katumia maneno kama kuvunja mwala, katumia maneno kama hivyo jaza ya punda. Zote ni misemo na maneno ya wahenga yakiwa ndani yake yamejaa hekima. Lakini pia katika baadhi ya matumizi ya lugha alivyokuwa anajaribu kufananisha huyu mja namna ambavyo hana hisani, akamfananisha kwamba utamwona kama ni mtu kumwangalia machoni mwako, lakini kumbe si mtu, ni funza. Kwa hiyo hii tunaita ni sitiari. Kafananisha baina ya huyu mja na funza, lakini pasipo na kutumia kiunganishi. Sasa Tungo ina hisia kubwa, anaonyesha namna gani ambavyo anasikitika alivyomchukua mwenzake, akamuona kwamba ni mtu, akamfadhili, akampa mengi, lakini kile alichotarajia kukipata kwake tofauti na anacholipa.
Asante, ni kushukuru sana kwa kuweza kutufafanulia kwa kidogo, lakini pia Msegeju ni kushukuru sana. Na sasa tuende tukasikilize kazi nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Udugu. Udugu haupo tena. Tukuja kujua mtunzi ni nani baadaye wa hii kazi, na tutatizama kidogo udugu haupo tena, haupo tena vipi, alichokikusudia yeye, udugu upi aliosema yeye. Tuende kusikilize hii hapa kazi, baadaye tutakuja kujua ni nani mtunzi wa hii kazi.
Udugu haupo tena, yamebakia machama. Ndugu wapigana lana na kuabudu wasama, wao kwa wao halana na mali wakizichoma. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, umebakia unyama. Watu imani hatuna, twaombeana kiama. Mambo yako yakifana, ndugu wote wa kusema. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, sasa kubwa ni hasama. Mwenye nacho huwa bwana, damu ye huweka nyuma. Hudai hajafanana, wakija kasukuma. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, siku nyingi ulikoma. Uadui umefana toka wana hadi mama. Kubezana ndiyo suna na kuchekwa ukikwama. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, umgonjwa nyingi zama. Damu moja wagombana kwa kitu wasichochuma. Wakashindwa kuzikana na viapo wakahama. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, tena hali yake si nzima. Ndugu sasa wapigana, wakakileta kiama. Wakawa waonana njiani wakipishana. Udugu haupo tena, yamebakia machama. Udugu haupo tena, naomba arudi mama, aje atuone wana hapa tuliposimama. Shida mimi naiona, ungekuja wetu mama. Udugu haupo tena, yamebakia machama.
Naam. Udugu haupo tena, yamebakia machama, ndo shairi ambalo tumetoka kulisikiliza hivi sasa. Baba Sara, tuanze kwa Msegeju. Unahisi vipi?
Mimi ninavyohisi ni kwamba udugu haupo tena, lakini
Udugu haupo tena, pamebakia machama. Alafu yeye akasema kwenye beti yake moja, mimi naomba arudi mama aje atuone wake wana. Kuna maneno kumeacha, lakini nachukua hicho kipande tu.
ni kweli, na hii ni kama hali ya kujuta fulani hivi, kwamba badala ya kwamba kuna jambo limepungua hivi kwenye na ule udugu ambao unazungumzwa, lakini udugu upo tena, udugu upo, sema tu haufanywi vile ambavyo kama mwanzo vilikuwa vinafanywa. Ndio maana ikawa anazungumzia udugu haupo tena, kwa maana Yale mambo yalikuwa mwanzo yalikuwepo, sasa hivi yameondoka. Maana udugu haufutiki au hauondoki, lakini vitendo vimebadilika sasa hivi. Ndio maana akakusudia kwamba udugu haupo tena. Ule ukaribu wa mwanzo, wakati aidha mama alikuwa yupo ama ndoa alikuwa yupo katika familia ile, au urafiki wa ule udugu wenyewe, maana kuna udugu na ule urafiki umezidi zaidi. Kwa hiyo yale mazingira yale yamepungua, ndio maana anasema udugu haupo tena. Udugu hauondoki, ila tatizo ni kwamba yale mambo ambayo yakifanya mema sasa hivi yamepungua, hayapo. Ndio akazungumzia. Nadhani mtunzi amezungumza tu full na ndivyo ilivyo, udugu haupo tena, lakini si ule udugu ambao unakatika. Udugu hauwezi kukatika hata mgombane vipi, lakini tatizo ni kwamba vile yale kuwa mema ndio ambayo yanapungua, ndio maana utaposema kwamba udugu haupo tena. Nadhani nimeelewa hivyo mtunzi
Kwani tukizungumza udugu haupo tena, tunakusudia kuzungumza udugu upi hapa?
hapa. Nadhani mtunzi amezungumzia ukaribu, kwa sababu ukaribu ambao anazungumzia hapa ni yale mapenzi ambayo tumeyazoea tangu asili ya watu wa zamani ambao walikuwepo na sisi ambao tulikuwa vijana, lakini ule ukaribu ule
Kwa hapa hakuzungumza,
Na msegejo huo ndio udugu. Kwa sababu tunaposema udugu hatumaanishi kwamba tumezaliwa hivi nini.
sawa.
hatutizami ile nasabu kwamba huyu wa huyu, huyu wa huyu.
Hayo ndio machama.
Ndio maana nikasema kwamba yani yalibakia ni machama, kwa maana ya kwamba huyu mtunzi amezungumzia hivi, kuna baadhi ya mambo yamepungua, sio kama udugu haupo kabisa, maana kwamba ndio kwamba hapawezekani tena kutengenezwa. Kuna vitu vimepungua, ndio maana akalalamika kwamba udugu haupo tena. Mambo yalikuwa ni mema, sasa hivi hayapo tena, kuna mambo mabaya na ya machama yenyewe ndio inazungumzia hapo.
Mimi
Kwa hiyo kwenye machama hapo pia utakuta kwamba hata wale ndugu wenyewe ndugu ndugu, lakini udugu haupo.
Hakuna maelewano, ule ukaribu wa saa ambao mwanzo ulikuwepo umepungua,
Ndugu ni ndugu,
yamebakisha maumbile tu kwamba tumezaliwa tumbo
kwamba
ndio udugu wenyewe kwamba haukatiki.
moja na saba. Sasa ndo ambacho anakizungumza mshairi, ndo
ndo machama wenyewe hayo.
Kwamba hayo ndio ya mwisho, kwa maana haondoki tena.
Yaani machama ni kwamba huyu wa nani na huyu wa nani na huyu wa nani, hayo hayaondoki.
hayo hayawezi kuondoka,
Sawa.
Lakini ule udugu sasa, udugu kuna ukarimu, kuna upole, kuna upendo, yule ana hichi, yule ana hivi, nenda kwa yule, nenda kwa yule.
lakini udugu, kwa maana udugu
Na ndo maana sasa nadhani alichokikusudia mtunzi kwamba hivi sasa kuna matendo haya ya udhalilishaji, mtu amfanyia ndugu yake, amfanyia mwanawe,
Mtunzi ndio.
mwanawe kabisa, mtoto wa mwanawe.
amfanyia nani, na maana sasa huu ndo ule udugu wenyewe manake
Sasa
nadhani manake alichokikusudia.
Labda mimi niseme tu wasanii au watu wa fasihi waliwahi kusema kwamba ukiona mtu mzima analia tena mbele za watu,
Unajua kuna jambo
kuna jambo
basi ujue kuna jambo. Ndio hicho ambacho anakizungumzia huyu mtunzi kwamba tumezaliwa pengine baba mmoja, mama mmoja, ndugu wa baba, sijui ndugu wa mama, lakini ule udugu haswa, mapenzi na huruma na upole tulivyotakiwa tuwe kama ndugu, hakipo tena, kimeondoka
hazipo, ndio udugu hapo.
Machama,
na machama. Na haya mambo katika jamii ni wazi hapo, tunaona namna ambavyo jamii zetu zinaishi. Tunaona namna ambavyo jamii zetu zinaishi, hakuna mapenzi, hakuna watu, tunafika pahala hata hatutembeleani, hakuna anakwenda kumuona mwenzake, hakuna anomjali mwenzake, kila mmoja resi, wala kinachotafutwa hakionekani. Lakini kingine ambacho mimi nimpongeze sana mtunzi, nimekiona katika tungo yake, kajaribu kuonesha umuhimu wa mzazi, umuhimu wa mzazi na umuhimu wa wazee katika familia. Kwa sababu kuna kipengele anasema, kwa hivi tunavyoishi natamani arudi mama.
naomba arudi mama aje atuone wake wana.
Unaona? Ina maana hapa anakusudia kuonyesha kwamba kumbe angekuwepo mzee wetu ambaye katuzaa sasa sisi wanawe, tusingefika huku, lakini kwa kukosa kiungo ndo yanafika haya. Hapo katoa ujumbe mmoja mkubwa sana kwetu sisi wanajamii kwamba familia siku zote wanapokuwa hawapo wazee, na mara nyingi maharibiko ya udugu na familia nyingi yanatokezea pale ambapo mzee kaondoka. Zipo nyingine ambazo hata kama mzee yupo, lakini ni chache sana. Anapoondoka mzee ndo panapoanza kuwa na matatizo, mambo ya kufanya kurithishana, mambo ya kuanza kupendana yanaanza kuparaganyika. Labda kwa haraka haraka, hivyo ndo vitu ambavyo mimi ningeweza kuvizungumzia.
Lugha labda kama umeweza kuiona mtunzi.
Lugha ni ya kawaida, katumia lugha ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kumwelewa, na mtiririko wake ni ule ule wa mashairi ya kimapokeo. Kila ubeti wa shairi lake kaujenga kwa mistari minne na kibwagizo kinajirejea rejea tofauti. Katika masuala ya matumizi ya lugha, zile tamathali za semi sijaziona nyingi alizotumia, kwa sababu ni nani ambaye katunga hii kazi? Pengine
Ni kweli ni sawa. Mtunzi wa hikazi anaitwa Muhammad Saidi Muhammad maarufu Kamzore, ndo mwenye hikazi.
Kamzore. Sasa kajitahidi, lakini tungo nyingi zinakuwa zinavutia haswa panapotumika matumizi yale ya tamathali za semi. Sasa pengine usikilizaji wangu haukuwa makini sana, lakini sijaziona, hajakoleza sana shairi lake katika zile lugha, lakini lugha katumia lugha ya Kiswahili nyepesi ambayo kila mmoja anaiona na anaweza kuielewa.
Asante sana, ni kushukuru sana, lakini pia ni kushukuru sana Msegeju kwa kuweza kutufafanulia hiyo kwa kiasi kikubwa kabisa, tumeweza kufaidika. Na sasa moja kwa moja twende tukasikilize shairi jengine ambalo linakwenda kwa jina la nini hili hapa? Ngoja linakwenda kwa jina Nilipokukukumbuka. Shairi kila ninapokukumbuka, ndivyo shairi ambavyo linasema. Nitakuja kuambia ni nani mtunzi huyu, na bila shaka utaweza kumjua tu baadaye. Tuende tukalisikiliza ili shairi kila ninapokukumbuka. Kuna nini? Ni kipi kinachotokea nikikukumbuka? Sijui. Kwa nini amkumbuke huyo? Mi sijui. Ili hapa tukalisikilize kwa pamoja shairi.
Kila ninapokumbuka nilipokuwa shidani, mkono ulinishika kwa utu na ihsani. Leo hii naondoka, una kidonda moyoni, chozi lanitiririka, nahisi sina thamani. Kila ninapokumbuka nilipokuwa gizani, mwanga ulinimulika, katatasa ukutani. Leo hii naondoka, nimekutia dhikini, chozi lanitiririka, najihisi mtu duni. Kila ninapokumbuka zamani po taabani, nafadhaika, msaada siuoni, ukanibeba hakika, kaniweka mgongoni, chozi lanibubujika, yanilemea huzuni. Kila ninapokumbuka nilipokuwa tanzini, kisu dhahibu weshika, ukanitoa shingoni. Leo hii naondoka, waingia lawamani, chozi lanipukutika, najihisi miwani. Wema ninapokumbuka uloufanya mwandani, nami nikachoropoka, katenda yano kuhini, nyayo zako nazishika, na kuomba samahani, kesho nikianguka, siache kunikafini. Nimekiri kwa hakika, nimekosea yakini, hayawezi hesabika, makosa yapo kwa tani, ila radhi unataka, kaka yangu ni auni. Kila ninapokumbuka naugua mtihani.
Kila ninapokumbuka naugua mtihani, ndivyo shairi ambavyo limemalizia. Msegeju, bila shaka umeweza kulisikia.
Nimesikia vizuri na pia nimpe pongezi mtunzi.
Nilitaka kujiuliza pale mwanzo ili shairi nini hasa ambacho kakusudia, lakini sasa huku mwisho
Amekukusudia, lakini baadaye kuna beti amezitamka akaonesha kwamba
huku mwisho ametamka, na kwa sababu kila beti kama shairi lina beti sita ili na beti nne za mwanzo, kila ninapokumbuka Ameanza kila ninapokumbuka kwa
ndio
Mie labda tu kabla Msegeju hajaanza kuzungumza chochote, kama utaniruhusu labda mimi nitabiri tu mtunzi kutokana na hivyo ambavyo mtiririko umekwenda.
kila beti nne za mwanzo. Ruksa ipo bwana.
Kama nitapatia utaniambia, kama sikupatia pia utaniambia. Mimi labda nadhani ni tungo ya Biziada.
Umetabiri, nitakupa majibu baadaye. Msegeju, tuendelee.
Asante, nashukuru kwa kutabiri kwake huyu, lakini inaonekana ni mtu wa jinsia ya kike, ndio maana akatabiri hivyo. Na kama
Na sasa wewe okay, kama ni jinsia ya kike wewe watabiri nani? Yeye kashasema Biziada, wewe
acha mimi nisitabiri, ni hivyo hivyo tu kwamba ni jinsia ya kike.
tabiri. Sawa, tufanye jinsia ya kike.
Ndio.
Sawa, tuendelee huko. Nitatoa majibu baadaye.
Okay, basi ni ukiangalia kwamba asema kila ninapokumbuka, yani kwamba ina maana kwamba kuna kitu ulikuwa nakipata mwanzo, lakini kwa saizi tena kile kitu hakipo tena. Kwa hiyo pia anajuta kwa kukosa jambo ambalo kwa mwanzo kwa analo zuri, lakini sasa hivi tena jambo lile halipo tena. Kwa hiyo atafuta njia ya kuirudisha, haiwezekani tena. Kwa hiyo cha kufanya kwamba asema mtunzi kwamba hata kama itakuwa haiwezekani tena kurudia katika hali ile, basi hata nikifikwa na umauti, basi angalau basi moja ni kafini. Yule ambaye ni wake yeye, ambaye ni wa karibu, amemzungumzia kaka, amemtaja kwa jina kaka, lakini sijui, nadhani beti kama sijui ngapi, kama neno kaka limetajwa imelisikia.
Ni beti ya 5.
Sasa kama itakuwa ni kaka kweli, kama itakuwa ni utunzi.
Wema ninapokumbuka uliofanya mwandani, nami nikaporochoka, katenda yanokuhini.
Ndio. Ndio.
Nyayo zako ninashika na kuomba samahani, keshoye nikianguka siache kunikafini.
Okay, nimesikia baya. Kwa hiyo basi hapa inaonekana ni mtu ambaye ni wa karibu yake. Kwa hiyo kutokana na mazingira sasa hivi aliyo, anajuta na yupo ameporomoka chini kwa sababu kuondoka kwake yule ambaye ni mwandani wake. Kwa hiyo hapa ni katika njia za kumfanya arudi. Kwa maana nyingine kwamba ni sauti ambayo anamfanya arudi awe imara kama mwanzo alivyokuwa. Na nadhani mtunzi hivi ndivyo ambavyo anatamani. Kwa hiyo hili ni swala ambayo unaweza kuzungumza kwa lugha nyingine kwamba ni majuto kwa yale ambayo sasa hivi anamkuta, wakati mwanzo alikuwa hana mtunzi alivyozungumza. Na inaonekana kama jinsia ya kike huyu. Sijui ni nani, lakini tutuambie.
Ni sawa, ni sawa. Inawezekana wamepatia, inawezekana wamekosea. Naam, Baba Sara, tuendelee. Au ni watajie mtunzi? Mtunzi nitamtaja baadaye.
Mimi ninachokiona kwamba
Twende. Lakini usinasibishe na jinsia ya kike au ya kiume.
sawa,
Wewe elezea. Maana yake unaweza ikawa ukasema jinsia ya kike baadaye ukaja ikawa tena.
mimi nimefurahika na hii kazi, na hii inakuja kuonesha sio jawabu, lakini ni kama ni kinyume cha shairi la mwanzo ambalo limechezwa la mja asiye fadhila. Yule mja asiye fadhila alifanyiwa mambo mengi mema mazuri, lakini mwisho wake yeye akawa hakumbuki wala haoneshi nini kujali kile ambacho kafanyiwa.
Na yule mjalo asefadhila yule. Ndio hapo hii beti hii ambayo tuligusia hapa na Msegeju inamhusu. Wema ninapokumbuka uliofanya mwandani, nami nikaporochoka, katenda yanokuhini.
Sasa huyu yeye kafanyiwa wema mkubwa sana.
Sasa ndo yale.
Wakati anafanyiwa ule wema, yale mambo aliyofanyiwa hakuona kama anafanyiwa kitu kikubwa sana na kizuri sana. Akafanya alichokifanya mpaka yale akayakosa. Sasa baada ya kuyakosa, sasa hivi anaona utofauti alivyo sasa hivi na mdauli alivyokuwa anaishi na huyu anomthamini. Kwa hiyo ndio anakumbuka. Na kizuri kwamba hii tungo yake kaitengeneza katika muundo wa ujengaji wa picha kama taswira fulani. Wakati beti zinaendelea, mimi katika uso wangu palikuwa pananijia kama picha ya watu wawili, mmoja anavyolalamika na kusikitika, lakini mbele yake pana mwingine ambaye analalamikiwa na kuambiwa yale kwamba huyu anapata huzuni, anataka kama arudi, lakini ndio imepita muda. Kwa hiyo nilikuwa nimevutika sana na namna ambavyo katengeneza muundo wa kazi yake wa ujengaji wa picha. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kupata taswira. Wakati beti na mashairi yanaendelea kusomwa shairi, basi wewe unaweza kutengeneza kama picha fulani kuonesha haya maneno ambayo yanazungumzwa.
Kila ninapokumbuka nilipokuwa gizani, mwanga ulinimulika, katatasa ukutani.
Unaona?
Sawa, leo hii naondoka, nimekutia dhikini, chozi linatiririka, najihisi mtu duni.
Dhikini. Kwa hiyo taswira inakuja. Lakini kingine zaidi ambacho kakitumia ni ufundi huu tunaita ule wa kurejea rejea maneno. Kuna neno hilo kila ninapokumbuka kwenye beti 4, unaona.
Ipo kwenye beti 4.
Kwa hiyo limerejewa mara kwa mara, mara kwa mara. Huu ni mtindo mzuri ambao unafanya shairi au unafanya kazi yote ya fasihi andishi ikitumika basi ionekane ina ladha na taswira njema.
Na kuna beti hii, kila ninapokumbuka nilipokuwa tanzini, kisu dhahibu weshika, akakitoa shingo, ukakitoa shingoni.
Ukitoa shingoni.
Leo hii naondoka, waingia walawamani. Hii beti ikoje manake?
Hii inaonyesha kwamba huyu ambaye alifanyiwa haya hii ihsani, msaidizi alihiari yeye aingie kwenye makosa. Ni mfano wa kwenda kumbebea mtu dhamana polisi, alafu akakimbia ukapelekwa wewe gerezani.
Okay.
Kwa hiyo yeye umemnusuru, halafu wewe umeingia mashakani kwa sababu yani ni watu wachache sana ambao wanaweza kujitoa muhanga kwa ajili ya shida za wengine.
Yaani alikuwa mashakani, yeye akenda akamsaidia, baadaye mashakani akaingia yeye. Wenye mioyo ya kisahaba
Kwa ajili ya shida za wengine.
hawa ndo wana mioyo ya kisahaba.
Ndio.
Sawa, ulikuwa ukizungumza lugha Mwalimu Sheikh.
Lugha tumezungumzia kuhusu namna ya urudiaji wa maneno, lakini pia huyu kajaribu kutumia lugha ambao kwa mfano hapa aliposema
Ukatatasa.
nikatatasa. Kwa hiyo pia anajaribu
Katatasa ukutani.
hiyo pia tunajenga picha kawaida kwamba kutatasa sijui kwamba wanaweza kutumia na wengine, lakini nadhani ni moja katika misamiati ya Kipemba, ndio. Kwa hiyo hapa karudi nyumbani, Na katika matumizi haya ya lugha ya tamathali sijayaona mengi sana, isipokuwa kitu kikubwa niyo ujengaji wa taswira ambao tunaupata kupitia maneno yake ambayo katengeneza kwenye beti.
Tukutatasa.
Kibwagizo karudi katika hali ya kawaida kwa vibwagizo vyake, kila baada ya beti kafunga na kibwagizo kile kile. Mistari ni minne kila ubeti, na beti zake umeshazungumza ni saba, ni sita, ni saba, ni sita.
Ni sita, ni beti sita.
Kwa hiyo ni shairi ambalo limetengenezwa kwa beti sita, kila ubeti una mistari minne na kila beti ina kibwagizo chenye kujirejea rejea.
Asante, nikushukuru sana Msegeju pia kwa kuweza kufafanua hii. Ni shairi hilo kila ninapokumbuka. Sijakwambia ni nani mtunzi.
Ni nani ndio ni nani ndio nataka nishangae ni nani ambaye katunga shairi kwa sababu na hamu nimjue pia.
Huyu bana, huyu si kwenye UWAPE kule si mpya, lakini hapa redio ni mpya.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Huyu jina lake la umaarufu mimi ndo ambalo nalijua, anaitwa Mshihiri Mweusi.
Mshiri
Mshihiri
Huyu ni
Bwana Abdalla.
Mosi.
Mshihiri Mweusi. Nafikiria hii ndo kazi yake ya kwanza kuja redio. Kwa hiyo sijui kama ni chipkizi au ni nguli au sijui
Mashallah. Hapana. Hata kama akiwa chipkizi, lakini kwenye uzani wa hiyo kazi ambayo kaileta kwetu sisi tunajifunza mengi kupitia kwake. Kwa hiyo kwetu sisi atakuwa ni mpya, lakini sio chipukizi.
kazi ni kubwa. Kwetu hapa ni mpya kwa sababu ndo kazi yake ya kwanza hii ambayo yafika redio. Kwa hiyo ni mwenzetu huyu sasa. Asema kila ninapokumbuka kuna mengi anayoyakumbuka, lakini aliye manake ingelikuwa hajataja neno kaka, nafikiria tungefikiria mengi hapa kidogo.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo neno kaka kidogo limetoka katika hali nyingine maana yake.
Lakini bado pia tunalirejesha katika taswira ya mashairi ya mapenzi, kwa sababu neno mapenzi wanasema ni tender and care, ni kujali na kuthamini ama
Ni mapenzi kwa sababu yana uwanja mpana. Kwa sababu kama kwenye ile beti ya 5 asema wema ninapokumbuka uliofanya mwandani. Sasa hapa tungefikiria mambo mengine, lakini nimekiri kwa hakika nimekosea yakini, hayawezi hesabika, makosa yapo kwa tani, ila radhizo nataka kaka yangu ni yauni.
Ningefikiria vingine, lakini neno kaka limevua kule kote limekuja kwenye na
hata matumizi yake ya persona ni moja katika ufundi ambao mara nyingi tunautumia kwenye mashairi ya kimapenzi zaidi. Unaposema ni kama unasema na mtu kwenye nafsi ya kwanza na ya pili, inakuwa sio kazi ambayo imejumuisha jamii nzima, ni baadhi tu ya sehemu ya jamii, ni wale watu ambao wanathaminiana na wanapendana. Kwa hiyo kutumia neno ni u ni u, hiyo pia inatupelekea kwenye taswira ya mashairi ya mapenzi. Tumesema hata akiwa mapenzi aliyotumia yeye ni mapenzi yale ya ndugu na kaka, lakini bado ni ni mapenzi, kwa sababu mapenzi katika fasiri nyingi, moja ni kujali na kuthamini kitu. Hata mimi nikiwa na kalamu hivi, naweza kusema naipenda kalamu yangu kwa sababu naijali na naithamini. Nikikosa siwezi kuandika. Kwa bado naipeleka kwenye taswira ya mashairi ya mapenzi.
Sawa, asante kwa kutusaidia ufafanuzi. Msegeju, ulikuwa ukilijua hilo?
Alikuwa silijui. Najua saizi baada ya kupata taarifa kama hiyo.
Asante bwana. Sasa wewe tukasikiliza kazi nyingine hapa, anasema ingawa kwangu tambara.
Ingawa kwenu tambara, kwangu jora la kwangu dira la batiki. Sio jora, kwangu dira la batiki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Msegejo, ingawa kwenu tambara tena la sio dira, dira la batiki.
Naam. Kwangu dira la batiki.
Wajua dira la batiki?
Sawa. He.
Baba Sara, dira la batiki. Yaani kitambaa cha batiki ni vitambaa miongoni mwa vitambaa vile high
Vilivyokuwa kidogo ni bora vile.
Ya thamani sana
class.
Vina ndio.
Vitambaa high class vile manake tunaita ambavyo hawavai hivi watu kama si yani. Wanavaa mashefa.
Wanavaa tu special wale.
Sasa ikuwa kwenu nyie tambara. Tutakuja jua bwana mtunzi wa kazi, usijali.
kazi kweli kweli.
Tukasikilize hii hapa kazi. Hii hapa basi wewe.
Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki, mwili wangu unang'ara na kulivaa sichoki, unanificha harara na wala sihangaiki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Mwasema halina sura, halivuti halaiki, kwangu ndio tano bora kushinda asali nyuki. Linanitoa hasira, chuki hazinigubiki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Jambo linalonikera ni dira kuliwafiki, tena wangu wera wera, kabatini halitoki. Mumeikosa subira, sasa munasema feki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Wala sitaki wakera, ila mani sitaki. Kwangu ni chaguo bora, hili mimi nalipeki. Kilishika hunyorora, nguo nyingine sitaki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Munanitia hasira pale munapodhihaki, nahisi kwenu hasara, ila kwake siganduki. Twenda mpera mpera, huku twalisha na keki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Kwaliti yake ni bora na katu halipayuki, na koja lenye kung'ara kwangu amenibariki. Twawapa kazi vijora, roho zao zina chuki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki. Mulizani litarura, wavazi hawalitaki. Kama uzuri ni sura, nanyi hamuchaguliki. Sasa mumekosa sera, madukani mumebaki. Ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki.
Da.
Kazi ipo.
She.
Kazi ipo. Ukiangalia mazingira ya mtunzi na alichokusudia, mimi nahisi kama ni kuboresha kitu ambacho wanacho, kwa maana ya kwamba wanadhania vingine wanavyodhania wao, lakini kumbe sivyo mwenyewe ninavyodhani au ninavyotaka. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kabla kuangalia lugha na mengineyo, kwanza tuangalie kwamba taswira yenyewe ya lile neno lilikuwa limetumika pale kwamba ingawa kwenu tambara, lakini kwangu mimi ni dira la batiki.
Kwangu dira
Kwa maana tambara ni jambo au ni kitu kifaa ambacho kinafanywa kazi ya kupiga deki na mambo kupulia vyungu.
kuepulia vyungu
Kwa hiyo nyinyi mhisi kama
Kwa urahisi tambara ni baki ya nguo ambayo haitumiki tena.
uweze ukaivaa ukatembea nayo barabarani.
Tambara katika maeneo ya kusini Pemba tunaita tambara, kule maeneo ya kaskazini Pemba
ni vitu ambavyo karibu havina ni kitu ambacho karibu hakina thamani.
Lakini batiki ni jambo au nguo ambayo inavaliwa na wale watu ambao wanaonekana kisura na ubora wao pia.
wakati batiki ni kitambaa
Kwa hiyo kwamba ina maana yeye amemfanya yule ambaye kamzungumzia ni miongoni mwa vile vitambara ama kijora ambacho kwamba kinapendwa na wale
Sio kijora,
sio kijora.
ni dira lile ambalo linapendeza kwa wale ambao ni wavaaji wanaojua kuvaa.
dira.
Kwa hiyo amemfanya yule ambaye anamzungumzia kwamba ni mtu mzuri au ni kitu kizuri au ni jambo lenye thamani, sivyo mnavyomuona nyinyi. Kwa hiyo ingawa ni tambara kwenu, lakini kwangu mie ni dira tena la batiki.
Alafu kuna beti asema muulizani ni tarura, wavazi hawalitaki, kama uzuri ni sura nanyi hamuchaguliki.
Na nyinyi pia hamchaguliki.
Unaona,
Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ukiangalia mazingira yalivyo kwamba amethaminisha au amekifanya kitu kina thamani kile ambacho kwamba watu wengine wakiona kama hakina thamani, ndio lengo lake.
mimi nadhani hii tungo kwa fasiri halisi ya haraka haraka tu ni ile ambayo tunasema kwamba kizuri kwako kibaya kwa mwenzako, na kibaya kwako wewe ndo kizuri kwa mwenzako, au ndo ile tusemayo kwamba kinachokushinda kukila usikitie ila, kwa sababu wapo walaji wake na kwa wao ndo wanachokipenda zaidi, ndo kinachowavutia zaidi kuliko wewe.
Ndio.
Ndo huo mfano wa tambara.
Sasa
Wewe unaona tambara, lakini kwangu mimi ni dira, tena la batiki, sio dira tu, la batiki.
Mwache susumizi ajisifie kupata mabaki ya mua wakati hiyo tayari ushayala, ukahisi kwamba mnatupa kwa mwenzako kuongea ni kipya kile kitu kile.
Ndo ile ganda la mua la jana, wewe unaona la jana, lakini kwa chungu yeye kaona kivundo.
Kwa anaona kapata, manake anakithamini kile alichokipata kile.
Sasa kiukweli ni tungo ambayo ya viwango, tunasema ni miongoni mwa tungo za viwango zaidi, miongoni mwa tungo za viwango, na ni kazi moja ambayo imekaa vizuri sana. Na
Asema jambo linalowakera ni dira kuliwafiki. Tena kwangu, tena wangu werawera kabatini halitoki. Mumeikosa subira, sasa munasema feki.
unaona,
Ndio manake.
kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya maneno mengi kusema kusema kwamba baya lina hivi lina hivi, kabado yeye alithamini akakusema kumbe dira yenyewe feki bana.
Ni feki.
katumia maneno mengi sana kwa mitano bora, ndio chaguo bora,
Kwa hiyo kwangu mitano bora alitumia katika beti, kwa sababu shairi lake lina beti 7 takriban hivi. Amesema mwasema halina sura,
halivuti halaiki.
halivuti halaiki, kwangu ndio tano bora kushinda asali nyuki.
Unaona,
Linanitoa hasira, chuki hazinigubiki.
katika huo ubeti kazungumza kitu kimoja ambavyo ni miongoni mwa vitu adimu sana katika tungo za mashairi au katika sanaa. Hapa nimekiona kwenye huu shairi, kwenye huu ubeti. Washairi wamepewa ruhusa, tunaita poetic license. Kuna kitu ambacho watungaji wa kazi za fasihi hasa washairi wamepewa leseni kitaaluma kuzungumza kwa kuto kutumia kanuni za lugha. Labda kwa mfano zile, ikiwa lugha ina kanuni zake, unaweza ukazikiuka kanuni katika ushairi ili kupata urari wa vina na mezani na kazi kutumia, na kukaa sawa zaidi.
Ndio.
Hapa alisema kidogo naomba turejee kwenye
Beti mwasema halina sura, halivuti halaiki, kwangu ndio tano bora kushinda asali nyuki, linanitoa hasira.
ndio ya hapo ndipo neno sahihi ilikuwa ni kushinda asali ya nyuki, si ndio? Hiyo ndio kanuni ya lugha, asali ya nyuki. Lakini yeye kaondosha neno akasema kushinda asali nyuki. Kwa hiyo hapo ukiangalia kanuni ya lugha unaweza kuona kama hii haijakaa sawa. Katika lugha ya mazungumzo ya kawaida mtu hawezi kuzungumza hivyo, lakini kishairi iko sawa na ndio imekaa vizuri.
Ndio.
Hicho kitu tunaita poetic license. Yani kama kanuni na taaluma au kama wanasema ruhusa ambayo wamepewa washairi kuweza kutumia kukiuka kanuni za lugha.
Ndio. Sasa
Mwili wangu unang'ara na kulivaa sichoki, linanificha harara na wala sihangaiki.
Sihangaiki.
ni kujisifia kote kwamba ni batiki.
Asifia dira.
Ni batiki.
Ila
Dira.
Eh?
na hata huo msamiati
Lakini kitaswira sasa, kitaswira mtunzi alikusudia dira kweli?
Hapana. Si dira kweli. Kwa maana hapa mwanzo nilikwambia kwamba kuna kitu ambacho amekisifia, lakini kuonesha ubora wa mavazi ambayo yanavaliwa kwa watu ambao ni waheshimiwa. Asingezungumzia jiwe lililopakwa rangi, itakuwa bado linakaliwa na watu kila anapita. Lakini nani anavaa lile dira ambalo batiki ni nani? Kwa hiyo amezungumzia thamani kubwa ambayo inapatikana kwa wale ambao ni wavaaji. Kwa hiyo hakuzungumzia lile kama lile, anazungumzia ubora wa yule ambaye akamsifia. Kwa hiyo yeye anamweka kwenye kabati, kamkusudia pale.
Kwa kuna mtu ambaye kamsifia
na hata kwenye uteuzi wa neno dira pia tunapata taaluma kubwa, kwa sababu mavazi ya kike yapo mengi. Unaona, kwa nini
astaji kanga,
Asitumie sketi, blauzi na mambo mengine yale, lakini
asitumie kanga? Dira lenyewe ni vazi ambalo ni simple kulivaa. Kwa hiyo anakusudia kwamba pengine ni mtu ambaye yeye kuishi naye haishi naye kwa dhiki kubwa.
lina stara pia.
Pengine inawezekana kama ni mke, pengine alimuoa kwa thamani, ukimlinganisha thamani aliyotumia kumuoa, kama ni mahari au kama ni thamani yote, ni ndogo kuliko ni wale ambao walitumia thamani kubwa sana, ndo akatumia neno dira.
na bado yeye akapata kitu
Lakini
Thamani zaidi kuliko wale ambao ndio.
kilicho bora.
anachokipata kwake ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kamuoa katika hali ya kawaida au anaishi naye katika hali ya kawaida, lakini thamani yake kubwa. Ndio maana ya uteuzi kwangu mimi, ndio maana ya uteuzi wa neno dira.
Na mnataka kumfahamu sasa huyu
Ndio sana. Sana. Tumfahamu kwa sababu amezungumza mambo.
Msegeju, hebu otea kidogo hapo. Otea atakuwa nani?
Mimi nahisi kama ni Kitua huyu bila shaka.
Mimi nadhani ni mwalimu wake Kitua.
Mwalimu wake Kitua.
Atakuwa ni Sheikh Suleiman kwa namna alivyotiririka.
Nahisi kama ni Kitua mimi.
Nadhani ni mwalimu wake Kitua, ni Sheikh Suleiman.
Hebu tuambie ni nani?
Ukizifuatia kazi za Kitua, ukizifuatia na kazi za aliyomtaja Baba Sara, Ustaz Sele, yani mwalimu wake Kitua, ni kazi ambazo kama utazifuata kazi zao ambazo ziko katika mrengo huu wa mapenzi mapenzi hivi na mahaba mahaba, basi utakuta kama kazi zao zafanana sana.
Unaendana kwa hiyo kwa yani ndio. Ndio. Ndio.
Na huyu bana ni mwalimu wake Kitua.
Sasa
Huyu ni Ustaz Sele bana, anaitwa Suleiman.
lakini sijakosea sababu ni mwanafunzi na mwalimu hawa.
Huyu bana ndo alosema kwamba kuna shairi lake moja alosema
Mlango wangu wa nyumba kizingiti na king'oa, akazungumzia mpaka
kizingiti na king'oa. Akasema. Lakini Kitua akaja akasema mlango wangu sitaki.
huyu, hata alizungumzia mapema sana wakati tunaanza anza katika mimi ndo kwanza naingia ingia kwenye kipindi cha Tungo na Mashairi, nilisikia kazi
Nyumba afuja mtwiko,
mbali ya nyumba avuja mtwiko. Kuna moja inasema kusubiria sichoki, ila sasa naumia, ilikuwa ni yake huyo.
ila sasa naumia. Kusubiria sichoki, ila sasa naumia.
Hata ile ashike haya mwanangu.
Yashike haya mwanangu.
Kwa hiyo ni mtiririko.
Yashike haya mwanangu.
Hata kazi hii ilivyokuja pia inakwenda ila hii ina uteuzi zaidi wa maneno. Kwa mfano kama hayo anasema kwa yeye ni tano bora. Tano bora.
Sema kwako katika tano bora basi.
Nyinyi dharauni wewe, lakini kwake yeye ni katika tano bora.
Lakini yeye anakuwa tena bora.
Asante sana bana, nashukuru sana msikilizaji wa 94.9 Redio Jamii Mkoani FM. Fursa unayo sasa, ngoja tuangalie kwa upande wa SMS ambazo zimeingia. Tuweze kupitia pitia hapa kabla ya kuweza kuruhusu kuweza kupiga simu nayo kusema basi ni lipi ambalo limekugusa kwa siku ya leo. Na tukiangalia hapa kwa haraka haraka, huyu hapa anasemaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashairi yote ni mazuri zaidi hilo linalosema udugu haupo tena. Nisome kama ustadh ni nani huyu hapa, Suleiman Salim kutoka kule maeneo ya Stahabu. Huyu hapa anasema salamu alaikum, nisome kama Ibn Awesi from Haibar Camp, pamoja sana, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Huyu hapa anasema mashairi yote mazuri, lakini shairi la udugu limechoma by Shahar kutoka kule maeneo ya Kengeja. Huyu hapa anasema mashairi yote yapo Mukide Anti Fatma kutoka kule maeneo ya Mbuguani, ndivyo ambavyo ameandika. Mashairi yote ni mazuri, ila ingawa kwenu tambara, kwangu dira la batiki ndio limenigusa sana kwa leo. Msegeju, ingawa kwenu tambara,
Naam. Kwangu mimi, kwangu ni dira la batiki.
kwangu dira la batiki. Pamoja sana, mashallah, mashairi yote ni mazuri by Damamu, ndivyo ambavyo Ameandika. Ni tafuta kupitia 0773063250 nami moja kwa moja nitaweza kukuunganisha kuweza kutuambia shairi gani ambalo limekugusa. Na ni huyu hapo katika line. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ni sauti ya nani kutoka wapi?
Ayadi Sulimengwali Tanga Tangani.
Kutoka Tanga Kangani. Lipi limekugusa siku ya leo?
Udugu nimekusa.
Udugu limekugusa. Asante sana, nikushukuru sana kutoka kule Kangani. Katika line nyingine, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka wapi? Ni sauti ya nani?
Bifeti Mtuhaliwa,
Mtuhaliwa, lipi limekugusa Bifeti?
udugu umekatika, umebakia machama.
Udugu umekatika, umebakia machama, ndilo ambao shairi lililomgusa yeye, asema kutoka kule maeneo ya Kangani. Asante sana ya Mtuhaliwa.
Mtu haliwa.
Sasa Msegeju, tukutizama hapa, ngoja kabla simu hapo katika line. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka wapi? Ni sauti ya nani?
Fahamu Palua.
Kutoka Mtuhaliwa. Lipi limekugusa?
Udugu ni zaidi.
Udugu zaidi, asema limemgusa sana udugu. Katika laini nyingine hii hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sauti ya nani kutoka wapi?
Damama Mtadodo,
Kutoka kule Mtadoda. Lipi limekugusa?
udugu umekatika.
Udugu umekatika, sema limemgusa sana. Nikushukuru sana. Simu ndio hivyo zinaingia Msegeju, na tupo katika maandalizi ama Wape pamoja na Radio Jamii, na sisi tupo katika maandalizi ya tamasha, na tamasha letu ambalo litakwenda pale tarehe 28 ya mwezi huu ambao tuko nao kwa leo ni tarehe 6.
Naam. Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Vipi nyumbani, hamasa watu huko? Ushamwambia Mama Ali?
Kiukweli katika mtu wa kwanza kuchukua tiketi ni Mama Ali, ambazo nilipewa mimi mkononi kwanza kufika pale nyumbani, akaniambia kitu gani, nikamwambia tiketi, ambaye niwekee moja hapo. Kwa hiyo mtu wa kwanza tayari kashanikabidhi pesa pia, lakini yeye binafsi ananisaidia kazi. Mimi nikija zangu radio kule, basi tiketi zile za nyumbani zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa hili kwa wapana tiketi sio na wasiwasi, lakini kuna hamasa ambayo ni kiaina yake, kwa maana kwamba kuna wengine ilikuwa sidhani kwamba watakuwepo kwenye na grupu hili la kwenda kwenye na tamasha hili, lakini watoto wadogo na wao pia wana hamu kwenda kuangalia hivyo vitu ambavyo vimetajwa, ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaenda kuliwa, watu wanavaaje. Kwa hiyo watu wanakuwa wana hamu kuona na kusikia au na kujua.
Hapo kwenye kuvaa sasa inapendelewa tuvae mavazi asili. Subiri tupokee simu kwanza, tutarudi tena katika line. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, katika line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mjukuu wangu, habari za Kiswapanza?
Ikiwapaza mpaka hivi sasa tuko salama salimini. Habari za studio baba?
Njema kabisa. Bila shaka umeweza kuwasikia mashairi. Lipi limekugusa?
Mashairi, hakuna mashairi yote ni mazuri, lakini shairi lililonigusa hasa ni ile shairi la nne lile linalosema ingawa kwenye tambara kwangu mimi kwangu mimi
Natamani nikuulize swali mjukuu wangu hapo. Lakini nitakuuliza wakati mwingine.
lete
Nitakuuliza wakati mwingine mjukuu wangu, usijali.
haya, asante, wapeleke mwalimu anachia laini.
Asante sana, nikushukuru sana. Katika laini nyingine hii hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Watu wawili kama milioni 2. Habari zenu hapo studio?
Tupo watu watatu hapa ndugu yangu. Nipo mimi Hatibu, yupo Msegeju, yupo na Baba Sara.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Niambie basi lipi limekugusa kwa siku ya leo?
Bwana, kwa siku ya leo lilonigusa hili la mtu asiyekuwa na fadhila bwana.
Mja asiye fadhila.
Kabisa.
Asante sana, nikushukuru sana ndugu yangu. Mja asiye fadhila huyu. Na kweli bana, mtu akiwa hana fadhila kwa unayomfanyia ndugu yangu nao ni mtihani. Hapa anasema asalamu alaikum. Shairi la udugu limenigusa, nampongeza mtunzi, natamani nimtunze Bairu kutoka kule Makombeni. Ujue hapo hata mtu akisema maneno hayo ujue ndo yale tulioyazungumza.
Nimemwingia kweli kweli. Na ile imefika ile.
Mashairi yote ni mazuri, ila hilo ingawa kwenu Tambara, kwangu dira la batiki limenigusa sana. Kaka Khatibu, dira la batiki hilo. Dira la batiki hili.
Haya.
Hilo dira la batiki.
Dira la batiki hilo Msegeju. Mashairi yote ni mazuri lakini udugu limenigusa by Ummul Khair kutoka kule maeneo ya Mapinduzi, ndivyo ambavyo ameandika. Salamu alaikum, nisome kama Mama Madiha, shairi lonigusa kama kwenu ni tambara, kwangu dira la batiki. Ni Mama Madiha huyo Msegeju.
Ndio.
Ni mmoja katika waghani wetu ambao tuko na kwa
Na hapo kuna kitu hapo. Mamadia yeye kasema kama kwenu ni tambara, wakati shairi limesema ingawa kwenu tambara.
ni sawa, ni lugha tu, ni lugha tu.
Kwa maana hiyo nilikusudia kusema kwamba hii kazi bwana inaweza ikamgusa kila mtu, kwa sababu hali hii ya mtu kudharau cha mwenzake ndio tulio nayo.
Ipo na ndo tulionayo kweli. Basi yule, basi yule. Wewe kwa hiyo ndio
Unaweza ukavaa mwenyewe vizuri, mwingine akaanza kuona basi yale kwangu mimi hichi ndo kizuri.
Sasa katika laini hapa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutoka wapi? Ni sauti ya nani?
Hii kwa faida yao ni sauti ya Bibi Tosi kutoka Maeneo Makongwe nyingi kasoro barabara.
Kutoka Makongo. Naambia lipi limekugusa?
Bwana, mashairi yote mazuri ndugu za Khatib Juma Nahoda, lakini ili mja Sefazila ila tena nalo bwana.
Mjali si fadhila hafadhiliki huyo.
Hafadhiliki ya.
Asante sana bwana, nikushukuru sana mja asiye fadhila huyu hafadhili. Nisome kama Jamila kutoka maeneo ya Nanguji, mashairi yote yamenigusa ila shairi linalosema ingawa kwenu tambara kwangu dira la batiki limenigusa sana. Ndivyo ambavyo ameandika, sema limemgusa. Salamu alaikum, mashairi yote yako pambe ila hilo la udugu limeenda shule. Mama Arfan kutoka kule maeneo ya barabarani. Katika laini hapa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutoka wapi? Ni sauti ya nani?
Suleiman Salim ni kwa sababu mkoani Pemba.
Lipi limekugusa?
Udugu bwana, udugu limenigusa sana.
Udugu limekugusa sana. Asante sana, kushukuru sana, sema udugu limemgusa sana.
Naam.
Naam, tukisubiri hapa wala kwa sababu na muda nao unatuacha mkono. Nikimalizia tu SMS ambayo imeingia, nisome kama mtoto Islamu nikiwa maeneo ya Kangani, Mbuyuni by nani? Baba Said. Lakini naona okay, kigusa leo mashairi yote mazuri sana, ndivyo ambavyo ameandika. Naam, tukimalizia tunakwenda katika uzinduzi sasa. Uwape mupo hapa, Uwape wawili mupo hapa.
Tupo.
Kipi hasa mmejipanga kuweza kutoa burudani hii na kipi ambacho mnawaambia wasikilizaji na wapenzi na wadau wa mashairi?
Katika tamasha tuwaombe tu wapenzi wa UWAPE pamoja na tasnia hii ya fasihi simulizi, sanaa na mashairi wanunue tiketi za tamasha, kwa sababu katika tamasha lengo kubwa ni kukuza pamoja na kutangaza na kuendeleza utamaduni wa Mswahili, lakini haswa utamaduni wa Kipemba. Kama ambavyo tangazo linajionyesha kule, watapata kuona vitu vingi sana vinavyohusiana na Upemba wetu, silka na mila za Kipemba, kuanzia mavazi, vyakula, madawa asilia, burudani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vilishaanza kuwa vinaanza kupotea potea kabisa. Nadhani kwenye tamasha ni sehemu ambapo watu watapata kuviona na baadhi ya matumizi ya vitu hivyo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasikose kununua tiketi na kufika mapema siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 kwa ajili ya tamasha.
Asante Msegeju, una kipi cha kuzungumza hapa kwenye?
Ninacho kidogo ambacho ni kuwatoa wasiwasi wale ambao jana walifuata pia kwenye masuala ya tiketi haya. Wanadhani kwamba ushanunua tiketi shilingi 3000 baadaye kuna shilingi 5000 nyingine kule. Hapana.
Ni kweli.
Unayonunua tiketi shilingi 3000 imepita hiyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Anayekwenda kule kwenye na mlango ikiwa hajatoa hajapata tiketi ndio alipa shilingi 5000, kwa sababu jana siku kuna watu walikuja na pesa zao shilingi 5000, lakini akaniambia itakuwa shilingi ngapi, itakuwa nyingi. Kwa hiyo kila ambaye ananunua tiketi moja shilingi 3000, yeye tayari kishamaliza, asubiri siku ifike, safari itakuwa tayari. Kwa hiyo shilingi 5000 ni ya yule ambaye kwamba tiketi itakuwa hakuinunua saizi. Kwa hiyo inakaa sawa hapo tu.
Akasubiri subiri mpaka tiketi ikamaliza.
Zimalizike basi ndio baadaye itakuwa shilingi 5000. Lakini kwa saizi yule ambaye ashalipa shilingi 3000 atatulia, asubiri siku ile ikifika, ana nguo ya asili za kiasilia anavaa na kwenda kwenye tukio rasmi.
Asante, niwashukuru sana kwa kuweza kuungana nami katika kipindi hichi cha Tungo na Mashairi. Msikilizaji, hadi hapa tuseme nasi hatuna zaidi kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Khatib Juma Nahoda, niliokuwa naye ni Msegeju halisi sambamba kabisa na Baba Sara. Lakini tu nikwambie kama uzuri ni sura, nanyi hamuchaguliki. Asante na kwaheri.
Bara kwangu dira la batiki, mwasema halina sura, halivuti halaiki, kwangu ndio tano bora kushinda.